VibrationTV, burudani masikioni pako.
Mida ndugu mpenzi mtazamaji popote ulipo duniani, hatimaye leo ni siku nyingine tena, siku yenye matumaini. Leo nimeamua kuja kumtembelea ndugu yangu Tosey, mmoja kati ya maproducer ambao wamefanya kazi nyingi sana na wasanii wengi sana hapa kwetu, na hata nje hapa wapo wasanii ambao washafanya naye kazi, ila ndio hivyo tu, unajua kitu kingine bana, nyimbo mpaka ije itoboe hivi ndio producer anatambulika. Kwenye mic ni GKG Professional August Kusei, nyuma kamera nikiwa na director Sei, na upande huu hapa niko na Tosey, na upande huu hapa niko na I Mlody. Naona I Mlody amekuja kumtembelea ndugu yake bana. Kaka, imekuwaje?
Poa.
Kama kawa.
Shwari.
Vipi hali ya leo?
Mzima, tunashukuru Mungu.
Ngoja mimi nikupe pole kwa sababu licha ya changamoto ulizozipitia lakini bado upo. Pole kwa hilo.
Asante sana. Si unajua wanaume tuumbwa, wanaomba wanaume tuumbwa mateso, ndio mfumo kama wenyewe.
Mateso.
Yeah.
Lakini naona kama ni mateso yamezidi bana.
Tufanyeje? Mazingira yalivyo.
Hakuna namna. Unajua mimi sitaki kuingilia serikali sana kwa sababu hiyo ni kesi nyingine, so unaelewa tena.
Sijajua.
Vipi familia wanasemaje nao pengine?
Maana serikali si ndio inatuongoza, maana wenyewe ndio wanafahamu nini ambacho tunakitaka, lakini hatujua ni nini, lakini ndio hivyo. Wale kwenye operation yao sijajua mpaka sasa imefikia wapi. Yeah.
Asante sana. I Mlody, inakuwaje kaka?
Kama da.
Mambo anasemaje? Anaona miongoni mwa wasanii ambao walipoteza project zao na wewe upo miongoni mwao ama vipi?
Nipo.
Hivi zinaweza kuwa project ngapi ambazo zilipotea kwako?
Project kama tatu hivi au mbili, sema kumbukumbu sina, mambo mengi.
Baada ya project zako kuwa zimepotea, wewe kama msanii ulichukua jukumu gani?
Jukumu na kumpa brother moyo kwa sababu yeye ndo kaharibikiwa sana.
Na
Project bado vipo kichwani, tunaweza tukavirudilia au tusivirudilie, tuache kabisa. Niko kumpa pole.
inaonekana I Mlody ni moja kati ya wasanii ambao anaweza kafanya kitu kikapita mwaka, lakini kwa kirudia vile vile bila kukosea sehemu hata moja.
Si ngoma yangu nikosea wapi tena? Yaani napita kodi zile zile.
Asante sana. Sema nini leo brother, kuna surprise ambayo nitakusurprise, ila sio surprise, ila ni surprise. Inaweza ikawa surprise ila sio surprise kivile sana, ila nitakwenda kukuonesha alafu ya sijui utasemaje kuhusiana na hili nalo brother.
Hivi hata sijaelewa.
Unasikia face kwenye ngoma? Mimi sito, unajua mimi sio kama ni mdadisi sana, lakini nataka nao wanaotutazama waelewe kitu kutoka kwako. Kwenye ngoma mimi nimesikia verse yako, nimeisikia na hapa hamna swala kwa sababu hii bado ni challenge, bado official kabisa haijatoka. Lakini hapa nimesikia kabisa, nimesikia jingo yako vitajwa humu, lakini sio haikuishia hapo.
Ndio. Nakusikiliza.
Wewe unaweza ukatuambia kitu gani kwenye kazi kama hii?
Yaani kwamba hiyo kazi ipo na napangilia kuitoa, ila na pia hesabu naangalia mazingira kidogo, mazingira hayajakaa kwenye mpangilio, lakini hiyo ngoma ipo, nahisi inakaribia miaka sasa, miaka miwili project ipo ndani tu.
Miaka miwili.
Sasa maana nikitaka kuitoa nini, sometimes unajua tena. Yeah, mimi producer afu mambo ni mengi sana. Kuna kazi za watu lazima nizitengeneze, ule muda kukaa na kazi yangu inakuwa ni ngumu sana. Ndio maana baadhi ya producer wengi anaweza fanya kazi yake, lakini sio yeye anatengeneza. Anafanya kazi kwa watu wengine bado kazi ziende, kwa sababu siwezi nikasimama kufanya kazi ya mtu kwa sababu ya kazi yangu inakuwa vitu vingine havimatch. Lakini hiyo kazi ipo na nahisi soon tu niweza nikaiachia.
Vipi na wewe uliimba ama ni I Mlody peke yake?
Ya, kama unavyosikia hapo mwanzoni ni mimi nimemshirikisha mdogo wangu I Mlody. Yes. Maana nilikuwa nimeandika ama nilikuwa nimepata vibe siku hiyo afanye yeye, lakini kaona mbona na mimi mnapita, kaona sio basi nipite alafu mdogo wangu ashike verse ya pili. Ya, iko hivyo. Maana kiseme ngoma ni ya kwangu, nimemshirikisha mdogo wangu I Mlody. Verse ya kwanza nimeshika mimi na ya pili ameshika I Mlody.
Mbona naona kama vile Tosey na Mise Misondo kama wanaendana hivi, kwa sababu Mise Misondo hadi kwenye kuchana naye yupo, kwenye kuimba naye yupo, kwenye producer yupo.
Yaani kwamba mimi kabla kuwa producer niliwahi kuwa msanii pia kama mwimbaji. Maana nikisema msanii maana sio tu kwenye sanaa, kwanza wewe mimi wote ni wasanii. Ni kwamba mimi naanza kuimba cha nyuma. Baada ya kuimba nikasema hivi, mimi nitajifunza production ili mradi mimi mwenyewe niwe nijitengenezea ngoma zangu.
Ngoma zako.
Hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu mimi. Sio eti kutengeneza nyimbo za watu, hapana. Lakini baada ya kuona kwenye swala la promoter kuna mtonyo, nikaona kuimba kuna nini, asubuhi nikapiga teke. Nikaona maana zamani nilikuwa nikirap, baada hapo nilikuwa na so rap sio poa, maana producer anatakiwa uwe unafahamu mifumo mingi sana muziki. Ikabidi niwe naimba. Yes, nikaanza kuimba. Maana hapa kurap tuseme zamani kuna kirap, sasa hivi kuimba ndo hivyo. Lakini kwenye mfumo wa track kwenye verse ya kwanza nimeimba na pili ameimba I Mlody. Kwa hivyo
Kwa tuseme kifupi idea ya nyimbo na baadhi ya zile verse nini ambaye ni mwandaaji ni wewe.
tuseme ndio, maana mimi ndo mwandaaji, mimi ndo producer mwenyewe na mimi ndo creator. Ya, ama Songwriter.
Oh, ngoja nirudi kwanza kwa Mlodi. Kaka, vipi hali?
Shwari.
Uko poa? Naona umepoa ile kinyamwezi yani.
Yes. Sina cha kufanya, ujue na njaa inachangia.
Oh, basi tuachane na hilo, unajua huko siko. Utakuja kuniingiza kwenye nitakuja kuingia kwenye mtego wa mama. Sema nini blaza? Nimeona kuna challenge kama ulivyosikia nilivyozungumza. Kuna challenge ambayo mlifanya wewe na blaza. Vipi? Ilikuwa vipi hadi blaza ikafika stage akakushirikisha na wewe ulipokeaje hili swala?
Ujue kikubwa dua kwanza, tumshukuru Mungu tuko sawa. Yes. Ile ngoma bana si tumefanya.
Yeah.
Nilipofika huko nikakuta brother kavaibuka kinoma. Nikamuuliza brother, hii kazi ya nani? Akasema dogo, hii kazi mimi nilikuwa nailenga uifanye wewe. Ila kwa vile tu kama unaweza weka sauti tuende nayo. Na mimi tena mzee wa kutokuchelewesha nikasema ah, basi baba hamna noma, tuende nayo. Ndio tukatoa kazi. Soon tu hapa tutaachia nyie masikio na macho kwetu.
Kwa siku za hivi karibuni tutegemee mwaka huu ama ni mwaka kesho?
Chana na mwaka huu, yani hata kesho.
Hata kesho inaweza kajiwa. Ngoja nirudi kwa mwenyewe ambaye ni mwandaaji bwana, lakini inaonekana kuna vitu fulani mimi bado nafichwa kwa sababu kwenye nyimbo imeimbwa nisaidie, na tunatambua kwamba kipindi ambacho umekutana na majanga blaza ni kipindi hichi na ni mwaka huu. Sasa unasema nyimbo na miaka miwili kivipi? Labda unajua inashinda, it makes sense hata kichwani inakataa kuingia kabisa.
Ya tuseme kila nyimbo huwa na target na kila nyimbo huwa ina maana yake.
Yeah.
Huenda track yangu huenda track yangu nimetengeneza kwamba nisaidie, huenda haihusiani nayo mambo ama inahusiana nayo mambo. Na maana kwenye ile clip nilikata sehemu tu ambayo ni fumbo, maana mtu anashindwa kuelewa ama ni majanga haya waliopata Tosay ama vipi, kama anavyouliza. Sasa hapo ni siri ya track, maana verse ndio inatambulisha hii nyimbo inahusiana na nini. Kwa sababu ukisema nisaidie, kuna mambo mengi. Naweza nikwambia nisaidie interview, labda nisaidie chakula, anisaidie kitu kingine kama vitu fulani fulani. Sasa ukashindwa kuelewa hawa vijana waliimba nisaidie kitu gani. Ndio maana unaona sometimes sasa nyimbo ipo mwanzo, intro na outro, hauelewi kati nini kimefanyika. Na hapo ndo kuna siri kubwa. Tukiachia track natumaini wengine wanaweza wakalia, wengine wanaweza wakafurahi vile vile. Furahi ya nyimbo ina ujumbe mzito, maana nyimbo inabeba vitu zaidi ya vitatu na vinne, track moja. Yes.
Lakini mimi nikiomba kidogo wafafanulie watazamaji. Unajua shida mimi sio mimi nifahamu. Shida ni wanaotazama waelewe nini kinaendelea kwa upande wa Tosay.
Kipi sijaelewa vizuri, hebu rudia tena swali.
Kwenye upande wa song ambao umeifanya.
Ndio.
Mimi nazungumza kwamba unadai kwamba hii ngoma ina takriban miaka miwili. Lakini tutambua kipindi ambacho umekutana na majanga ni mwaka huu. Na ngoma yenyewe mashairi yanadai kwamba nisaidie. Yaani kivipi labda ndio nataka wafafanulie wanaotutazama nao waelewe.
Yes, ni kwamba mimi huwa ni mwandishi na pia huwa nafikiria, kwa sababu ninaweza nika create ngoma sasa hivi, kumbe ikadepend baada ya miaka kadhaa, ama ikawa kwa sasa hivi kufuatana na mazingira yalivyo, kwa sababu creator huwa anatengeneza kitu ambacho kidogo akipo ama kipo ama kishai kutokea, ushaelewa? Ni kama vile kuna wengine wanatengeneza unakuta nyimbo moja ina sio party, anaimba masuala ya mnyeso na vitu vingine, lakini sasa mimi naangalia no, kijana I Mlody ni kijana ambaye ana sauti yake ni nzuri, akiimba watu wanamuelewa.
Yeah.
Lazima kidogo aimbe nyimbo ambazo mtu akimsikia anajua kijana ana kitu. Mtu hata akiwa anaanza ni lazima aanze na nyimbo ambazo zinaeleweka. Ile nyimbo nisikufiche, nikisema hapa nitakuwa nimeharibu na ladha nzima ya nyimbo itakuwa imepotea. Yaani kwamba hiyo nyimbo nikiachia, kama atakuwa kwanza wewe kuipokea, basi utaisikiliza tu ujue kwenye track ile nini kimefanyika. Yes, maana mle vocal yangu ni kali, ya kijana pia ni kali. Watu wataamua nini kimefanyika, kwa sababu unajua producer na mtu wa mchezo.
Si inaonekana kwa upande wa Tosay kutoboa ni vigumu. Ngoja nimrudie Mlody. Vipi, ni kitu gani ambacho kilikushawishi ndugu yangu Mlody hadi ikatokea ukakubali kufanya kazi kama hii ambayo brother anazungumzia hapa?
Ujue watu au mashabiki tunaowaletea kazi, kitu kimoja wasichoelewa. Maisha unaweza ukakuta I Mlody muda wote naimbia maisha magumu, ni kutokana na maisha yanapoenda. Nilipokuja kuta kodi na inaongelea nisaidie, nikasema hapa hapa, nikaamua niende nayo. Kikubwa dua tu, shida popote kambi,
Sasa nisaidie. Unajua mtu anaposema nisaidie lazima umalizie. Nisaidie. Haya, mimi nauliza swali. Nini? Kwa mfano.
nisaidie nini? Kwa kila ambacho kitu ulichonacho wewe nisaidie.
Ya mimi sasa nikusaidie nini? Nikusaidie kwa kile ambacho ulicho nacho.
Hata kama una kiteni hapo kibuku nisaidie.
Oh, mimi naona hadi hapo nimepata picha. Nimepata picha japokuwa blaza hapa amebania kuniambia, lakini mimi nimepata picha. Hii ngoma hii mimi nahisi kwa ninavyodhani mimi na ninavyoona na majibu ambayo nimeyapata toka pande mbili, inaonekana nyimbo hii ni ya mwaka huu. Kwa hiyo kama makini usubiri kitu ambacho kinakuja kutoka kwa Tosay, ila sijui itatoka kwenye akaunti ya nani, kwa sababu Tosay yuko hapa atatupa maelekezo yote namna ya kupata hiyo nyimbo na itakuwa ni lini Ili watazamaji sinao tufaibuke bwana. Unajua mwaka huu unakwenda kuisha. Mwaka unakwenda kuisha huu. Blaza, unaweza ukatuambia ili ngoma ili mtu alipataje labda?
Yeah, hii ngoma nitaipost kwenye account yangu ambayo inaitwa Tosey Pro.
Official account yako. Tuseme.
Ndio. Hiyo lazima nipost kwenye account yangu kwa sababu maana si kwenye account yangu kuna baadhi ya nyimbo ambazo tuseme huwa naziweka channel, naziweka status, lakini ukuta kuzitoa inakuwa ni ngumu kufuatana na mazingira husika na nyakati husika. Ya, unakuta unaweza kuandaa kitu kutegemea kwenye kipindi hichi kuna hela nazitegemea ama nazifikiria hizi zikikamilika nijue fanyaje kwa ajili ya kufanyaje, maana wazo ukitoa lazima kuna gharama unafanya kwa ajili ya kazi yenyewe. Sasa ukuta gharama unayotegemea kuifanya ukuta isifike, ni ngumu kuachia ile kazi. Maana nakumbuka kipindi cha nyuma nilikuwa na ngoma na wasanii wote wakubwa ya kama uliokuwa na status ama niliwahi kupost kabisa kionjo kwenye ngoma yote. Nilikuwa nimemshirikisha Nyagomeni, nimemshirikisha Flo Bugatti, P-Boy Striker, Dick Real, Uba, Dogo Zoo pamoja na yeye Imagine. Maana unaona ushaelewa hao ni vigogo kabisa.
Kwa hiyo nyimbo unayo.
Ngoma ipo lakini haikutoka sasa, kwa maana haijatoka, yes, haijatoka.
Haijatoka. Ukijisikia tayari unaweza kuitoa.
Naweza nikaiachia. Ila ngoma ile ilikuwa ni kipindi fulani, lakini kipindi kile naona sasa hivi tuseme mpaka hivi kinaendelea, lakini kuiachia sasa hivi huenda ikawa vizuri ama ikawa mbaya, lakini ngoma ipo, yes, na ipo kwenye mazingira, nikitaka hata leo kuiachia naweza nikaiachia. Yes, iko hivyo. Maana ni kwamba ile ngoma yenyewe nikisema niachie ni kubwa, lakini sasa mazingira tu hayaruhusu kufanya hivyo. Lakini nahisi ngoma mimi na mdogo wangu soon tu nitaiachia.
Ngoja nisiwe mchambuzi sana. Hivi ni kitu gani ambacho kilikushawishi hadi ukaamua kufanya kazi na I MLODY? Tunatambua wasanii ni wengi ambao wanafanya vizuri. I MLODY ana nini hasa hadi ukamshirikisha kwenye ngoma?
Sinakumbuka ni kwamba mimi ni producer ambaye nimeanza kitambo sana, na hisi hata Vibrations niliwahi pia kufanya nao kazi. Maana mimi kipindi cha nyuma nikifanya kazi napiga beat tu wanarekodi afu nawapa track, maana kwa sababu zamani nilikuwa sina channel, masuala ya mtandao mimi nilikuwa sifagilii kabisa. Nafanya kazi wakiimba tunafurahi. Mpaka leo hiyo project tena ipo.
Ya wewe na Vibration.
Mimi na Vibrations. Kufuatana na miaka inavyoenda, sasa unajua tena na level inabadilika, wengine kiblaza usitoe kwanza hiyo hapo unajua nini? Yes, ipo. Yes, kuna ngoma mimi pia na The Sky ipo. Maana nikisema nikianza kuachia zingine mimi siimbi na naachia tu naimba. Afu maana hata ngoma mimi na Mlodi nitaki Mlodi aimbe yote. Lakini kwa angalau ile verse inahitaji mtu mwingine ambaye maana inahitaji watu wawili. Sasa nikaona basi si
Ambaye ni mhusika sasa.
tuseme sote ni wahusika kwa sababu hiyo story ya nyimbo sote ni wahusika kwenye hiyo track.
Lakini sasa kuna yule special.
Sote ni wahusika pia kwenye hiyo track.
Lazima kuwe special. Unajua hata kukiwa mhusika lazima kuwe na special.
Maana ni kwamba hivi.
Unajua mtu maalum ndo alikuwa ni wewe, mtu ambaye alikuwa anatagiwa kwenye nyimbo ni wewe.
Sawa, iko hivi. Sawa.
Target ilikuwa iko kwako.
Iko hivi, nyimbo mimi ndo mwenye track sawa.
Yeah.
Lakini hii story ya hii nyimbo inahusiana sisi hata wawili ama watu kama wanne hivi kwenye nyimbo hiyo.
Wawili.
Yes, ndio inahusika. Sasa ndio maana nakwambia kwenye track hiyo ukisikiza utaelewa sana. Maana mimi ni mtu ambaye naimba sana kimafumbo, lakini utaelewa vizuri sana ambacho tunakimaanisha kitu gani. Ndio maana sitaki kuweka wazi sana kwa sababu ile nyimbo kuielewa mpaka usikie mara pili mara tatu ndio unaelewa nini ambacho kimezungumzika. Kwenye verse ya mdogo wangu ni rahisi sana kumuelewa, lakini kwenye verse yangu pia ni rahisi ukiwa na sikio la kuelewa nimefanya nini. Yeah.
Inaonekana hapo kuna vitu ambavyo bado havijaeleweka. Lakini mimi swali langu tena nalirudia. Hivi ni kitu gani ambacho kilikushawishi hadi ukafanya kazi na I MLODY? Tunatambua wasanii ni wengi.
Okay.
Swali langu liko pale pale. Nataka na watazamaji waelewe I MLODY ana nini mpaka ashirikishwe kwenye kazi na Tosey.
Sawa.
Unajua Tosey naye ni mtu ambaye kidogo ana jina. Anatambulika hapa kwetu. Ni producer ambaye anaelewa muziki na anaelewa kazi ya uproducer.
Yeah, iko hivi. Yeah, mimi ni producer ambaye namsimamia kijana I MLODY. Maana kwamba hata kama akifanya kazi sehemu tofauti na kwangu ni sawa tu, kwa sababu mimi ndo kijana nimemsimamia, na ndio maana muda wote unaweza kumkuta ofisini. Maana ni kijana ambaye ni hapa hapa studioni kama zamani Vibrations walivyokuwa hapa kwangu zamani. Maana hapo walikuwa watoto wa nyumbani. Maana mimi kufanya kazi na kijana huyu ama kufanya kazi na Vibrations, sasa hata leo nikiamua tunafanya kazi, na ndio maana nilikwambia ile kazi nilikuwa nimeandaa kwa sababu yes, nilikuwa pia tubiti na melody, nikasema kijana akifika hapa ataua. Yes, bali ilivyofika tukawa nikaona hamna, shika verse ya pili, ikabidi maana watu tulikuwa nao wakasema hapana, hiyo verse ya kwanza hivi inatosha, yeah, adondoke kwenye verse ya pili. Nikaona basi nifanye naye, na tuseme ile ngoma ilifaa afanye yeye, kwa sababu kuna ngoma zingine ukitengeneza unajua hii ngoma akipita mtu kama huyu atakili, na hii ngoma akipita mtu kama huyu atakili, maana mimi si producer na naelewa mfumo wa msanii. Yeah.
Ya, mimi nimekusikia, nimekuelewa vizuri, lakini umedai kwamba unamsimamia I MLODY. Kivipi labda? Na tunajua I MLODY sasa hivi yupo sehemu na wewe unasema unasimamia. Kivipi labda unamsimamia mtu ambaye upo naye?
Yes, sijaelewa vizuri, hebu rudia tena.
Umedai kwamba unamsimamia I MLODY.
Ndio.
Ya kivipi sasa unamsimamia I Mlody na kipindi I Mlody anafanya kazi zake binafsi?
Yaani vizuri. Maana kuna sio kama mimi.
Yeah.
Maana I Mlody ni ngumu kufanya kazi na mtu mimi sijajua. Maana mimi ni msimamizi wake ambaye muda wote akitaka kufanya kazi tunafanya. Yes, hata kiposti kwa account yake sina shida. Maana ni kwamba mimi ni msimamizi wake kwa mfumo kama huo. Lakini kwenye mazingira mengine yale ya kushoto kule hamna. Maana mimi ni msimamizi wake na namsimamia kwenye kila jambo ambalo atakalolifanya na mazingira husika. Sasa kwa hapo utakuwa umeelewa ninachomaanisha.
Oh.
Maana tuseme I Mlody yuko chini ya himaya yangu mimi.
Anasema
Yes. Na ndio maana hata akifanya kazi peke yake siwezi nikamzuia kwa sababu yeye ni msanii ambaye anataka ajitegemea afanye kazi zake binafsi. Yeah.
okay, tutegemee kuishi na ili ngoma kipindi gani labda, au lini tutegemee kupata nyimbo kama hii ambayo umeandaa?
Yes, ni kwamba nahisi kwa wiki hii itaisha, naweza kutegemea kuanzia wiki kesho kuendelea, ama nikifeli niweze kama mwaka kesho, lakini nahisi kwenye mwezi huu nitakupa taarifa pia, nitakuita ili mradi nikwambia kwamba siku fulani ngoma yangu naiachia, ama status nitaweka watu wa attention kwa ajili ya kazi husika.
Asante sana.
Ndio.
Kwa ndugu yangu I Mlody, vipi tutegemee kitu gani baada ya hichi ambacho umekiandaa na kaka? Wewe binafsi sasa. Narudi kule tulipotoka.
Yes, vitu vipo kaka. Vitu vipo.
Lakini upo kimya long time, upo kimya sana.
Kinachosumbua ni ukosaji wa support, na wewe mwenyewe kama unavyonielewa, uwezo wa kujiweka sehemu sina. Hata zile connection nini bado chini sana. Kwa hiyo ukiniona nakuja na poa, vumilia, ujue upepo nao saa zingine unaenda kama hauendi hivi.
Vipi? Hujazunguka kule ambapo wanazungukaga wenzio labda?
Sinaga huko, tumuombe Mungu tu atuweke sawa.
Tumuombe Mungu. Inaonekana dua sana kwako.
Sitaki kujiganga.
Ah, upo huko. Basi neno moja kwa wanaokutazama na mashabiki.
Adu, wanipe moyo. Sina la kufanya kabisa, kama unavyoniona nywele hazikai, nguo hazikai. Kwa kikubwa dua tu mnisapoti na muwe tayari kusikiliza kazi.
Watu mpeni kijana moyo, hataki macho, hataki masikio, tumpe moyo.
Moyo.
Ngoja nimalizane na blaza. Blaza, basi neno moja kwa watazamaji wanaokutazama pamoja na wasanii kibao ambao uliwahi kufanya nao kazi na ambao unahitaji kufanya nao kazi.
Naam.
Kwa maana tunatambua muziki haujaisha.
Ndio.
Muziki ni kitu ambacho unaishi nacho. Kwa hiyo muda wote ukiamua kukitoa unakitoa.
Ni kweli ya, mimi watu naambia watu be attention na wazidi kufuatilia Vibrations TV kwa sababu kupata taarifa mbalimbali, ila kwa mimi pia all attention kwa ajili ya kusubiria kazi yangu ya. Ila kitu kingine ambacho ningewaambia ni kwamba usije kafikia baba mdogo wangu I Mlody kapotea na nini, no. Kwamba yupo kimya, kuna vitu anaandaa. Yes, kuna kazi anaandaa ni zaidi ya 12. Unaelewa? Akianza kutoa moja moja basi ujue ni hatari. Ndio maana kwamba mtu akikaa kimya hujui anafanya nini. Elewa kwamba yupo chini ya producer. Unafikiri nini kinatokea?
Naona kuna makubwa yanakuja.
Yeah, iko hivyo. Cha msingi kwamba mimi ni uwezo wa kumsaidia kwenye swala la audio, uwezo upo, lakini shida ni kwamba kinachosababisha mtu apoe pia kutokuwa ni msanii wa kutoa audio kila siku. Ni lazima video zihusike. Video zihusika vipi? Lazima hapo kwa mkono wa mtu na ukoto.
Naona hilo nimeliona.
Sasa hapo ndo kidogo kipengele, na ndio maana na mimi natia sasa hii ngoma nikisema, maana ngoma yangu ina budget, inatakiwa iwe na budget kubwa. Yes, na pia sababu nitakaje? Yes, na mazingira ndo maana sana sikiliza, kuna vitu vikikamilika tu cha 10 naachia banga yangu.
Naona hivyo.
Ndio.
Oa, ukimwona Kobe anainama jua anatunga sheria. Ukimya wa I Mlody basi kuna majambo yanakuja. Ukimya wa Tosey basi kuna majambo yanakuja. Nyuma kamera nikiwa na Sei, kwenye mic ni GKG Professional Waga Sosei. Sina mengi ya ziada. Ciao.
Vibration TV, burudani masikioni pako.